Yo, Gulam, vipi? Tumeona juzi kuna clip zilikuwa zina trend zikuonyesha umeshika nyoka hivi.
Yeah.
Vipi umekuwa mzee wa mazingaombwe siku hizi ama?
Hapana, hapana, ni utalii tu.
Utalii wa wapi?
Yeah. Tulienda tu somewhere, tulienda kuenjoy, unajua kurefresh mind kidogo.
Siku hizi una enjoy sana Gulam, mko karibu na watu wakubwa.
Ah, ni kawaida tu. Ni kawaida tu ndugu yangu.
Vijana wengi wanatamani kuwa karibu na Alikiba. Wewe hii connection ya kuwa karibu na Ali imekujaje?
Haikuwa rahisi, si unajua kila kitu kinaenda kwa hatua na mipango ya Mungu. Unaweza ukataka ila Mungu asipende. Yeah, nipo hivyo.
Pale Kings au kwa Alikiba wewe ni nani?
Ah, mimi ni kama family tu. Yeah, family ni mtu ambaye namuombaga sana msaada. Si wajua brother nisaidie hivi hivi, basi poa, usiwaze mdogo wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Ukimwomba atakusaidiaga?
Sana sana kama unavyomuona mshikaji yupo peace.
Kuna vitu gani ambavyo umewahi kumwomba akakusaidia?
Ah, siwezi kuvisema vote na siwezi kusema kanisaidia vingapi, ila ana msaada kwangu. Ya, wewe mwenyewe si unaona mpaka umenifuata mimi, namaanisha umeona anachonisaidia. Ya.
Gulam Boy unaimba, kuna faida yoyote umewahi kupata katika muziki wako kuwa karibu na Alikiba?
Ah, kwenye mziki wangu sijai kupata faida kwa sababu unajua ndo bado najitafuta. Ya. Ila ikitokea mambo ya kitiki faida itapatikana.
Na unapokuwa unajitafuta karibu yake, je, kuna connection yoyote unakuwa unapata?
Connection ipo kwa sababu si unajua ndugu yangu ule mtu mkubwa. Connection ipo. Watu wengi wapo siwajui ila wengi nawajua, yani ndio hivyo connection ipo. Yeah.
Sasa siku ile mlivyokuwa mnatalii tulikuona upo kwenye mazingira fulani hivi umeshika nyoka mara mamba, ilikuwaje labda?
Ah, ile unapofika sehemu kama zile kidogo si unajua ambapo vile vitu ni vigeni kwa tunavyoona kwenye movie, tunavyoona kwenye nini, kwa tuna enjoy. Kwa hiyo utakuta ile kama unataka kumshika unaweza ukapewa. Kwa hiyo kama mimi ile ndo siku ya kwanza kumshika mamba, siku ya kwanza kumshika chatu.
Na tuliona mlikuwa vijana kama watano hivi, maana nilikuona ulikuwepo wewe, alikuwepo Vanilla na washikaji wengine mbalimbali na kulikuwepo mwanadada pia kwenye ule msafara.
Yeah. Kwani
Sasa vipi mbona tulikuona wewe ndio ulikuwa unashika mamba, ulikuwa unamshika nyoka, kwa nini wengine hawakumshika?
wewe si uliona kama Denzel kapewa nyoka kaanza kulia pale. Kwa hiyo ni ujasiri. Yaani wengine walikuwa wanaogopa yule mamba kweli, yule nyoka kweli. Kwa hiyo ukiwa mwoga mwoga huwezi ukamshika, watakuwa ujasiri.
Ulijaribu kumpa Ali?
Ah, alikataa kushika.
Wote, yani vyote mlivyokuwa mnavishika pale Ali alikataa.
Alikataa kabisa.
Alikataa kwa sababu aliogopa.
Ah, wale wa viumbe hatari, kwa hiyo sio mchezo ndugu yangu. Kwa hiyo alikataa. Alikataa, hajashika hata mmoja. Yeye alikuwa anawaangalia tu fresh.
Kwa nini ulipata ujasiri? Yani ilikuwaje hadi ukapata ujasiri wa kuwakamata wale?
Ah, ndugu yangu tumeumbwa tofauti. Kila mtu ana moyo wake na kila mtu ana ujasiri wake. Kwa
Yule nyoka alikuwa nyoka kweli?
nyoka kweli, chatu kweli, yule yule chatu kweli. Pale unavyomuona yule chatu ana miaka 3 yule. Yule mamba ana miaka 2. Kwa hivyo kuna mamba kubwa sasa, mkubwa hawezi ukamshika. Kubwa ni hatari. Kwa hiyo yule pale unambana kwenye mdomo na kwenye mkia unamshika hivi. Yeah.
Naona ulikuwa unakwambia pale shikilia vizuri, na maana ukiachia na kung'ata.
Anaweza kukutandika akakung'ata ikawa matatizo. Kwa hiyo anatakiwa usikilize unachoambiwa ili usije ukasababisha matatizo. Umekuja salama uondoke salama. Yeah.
Na ana sumu kabisa, ni sumu kama nyoka wengine.
Ah. Lazima awe nayo yule mwenyewe kabisa, sio mchongo. Lazima awe nayo yule wasio mchongo ni mwenyewe.
Kipindi mlipokuwa mnatalii mliona vitu vingi au wadudu wadudu nini na nyama nyama hizo. Kuna kituko chochote Ali alifanya kule?
Hamna, hajafanya kituko.
Alikuwa strong lakini.
Strong kabisa, strong kabisa. Yeah.
Kwa nini Denzel Trainer alipopewa nani kidogo aanze kutoa machozi ilikuwaje?
So vyuma vile, so jimu mule. Yule nyoka. Kwa kaogopa ndo kama wewe muona sasa alimdandia Mwarabu pale, alimdandia mshikaji fulani, alimdandia kabisa, analia. Vile ni viumbe hatari. Yeah.
Na kuna kauli moja Vanilla alikuwa anazungumza pale kwamba haya mayai tunaweza kuyakaanga tukayala. Ilikuwaje?
Yale mayai yalikopo ni mayai ya mbuni. Tulienda kuwaona mbuni, kwa hiyo tukakuta na mayai. Kwa hiyo tukawa tunayaangalia. Nilikopo hivyo naye ndo akazungumzia hapo hapo.
Okay.
Yeah.
Unadhani ulipata ile time ya kwenda kutalii kisa kuwa karibu na Alikiba au uwe mwenyewe tu kwa ndoto zako?
Hamna, ni kwa sababu ya yeye alialikwa, na mimi hiyo siku aliokuwa anaenda nilikopo kwake, kwa hiyo ndo nikapata nafasi ya kwenda.
Kuna tofauti gani umeanza kuona tangu umekuwa karibu na Ali?
Tofauti mkubwa, watu wanakufuatilia kwa sababu si unajua ndugu yangu ule mtu mkubwa. Kwanza ukionekana naye tu. Jambo lazima liwe kubwa. Wewe kama unavyoona matukio mengi napata nipo naye, kwa hiyo ndo kama hivyo.
Umewahi kumwambia brother, lakini sasa hivi wewe mtu mkubwa, kwa hiyo tafuta kidogo wale watano wa vifua wa nyuma yako?
Hivyo vitu ni hulka ya mtu, kwa hiyo huwezi ukamshauri wala ukamwambia. Kwa hiyo yeye mimi nahisi ana hulka hiyo.
Okay.
Kwa sababu akihitaji wapo wengi, utakuta wengine inawezekana ikawa wengine hata wanamtafuta wanamuomba. Ila yeye mwenyewe utakuta hataki.
Hivi unajua kwa nini Ali hana chawa?
Unajua kila mtu yupo tofauti kakaangu. Kila mtu yupo tofauti. Utakuta mwingine apende hayo mambo, mwingine anapenda hayo mambo, mwingine anataka awe na msemaji wake, mwingine hataki kabisa. Kwa hivyo vitu mimi nahisi yeye havifagilii.
Na hata nyinyi mnaokuwa karibu yake ya uwaga apendi labda msimame simame nyuma kama wapambe.
Yeye kama sisi anatuchukulia kama wadogo zake tu. Anaishi na sisi kama wadogo zake kabisa. Kwa hatuchukulii machawa na sisi hatujichukulii machawa.
Lakini Gulam unaimba na Alikiba ni the brother kwa the way mnavyoishi naye. Vipi hujawahi kumwambia bro hata na mimi hata niweke sign hapo?
Aujue kila kitu kinaenda kwa mipango, kwa sababu yeye anajua kama mimi naimba na napambana, ushaelewa? Kwa hiyo swala kuniweka mimi yeye hilo ni swala mara moja kwake. Ushaelewa? Ila issue ni kujilizisha yeye mwenyewe kama huyu mtu ni sahihi au kipaji chake kipaji chake ni sahihi, ana uwezo wa kuwa Kings Music. Kwa hivyo vote mtu anaviangalia, ushanifahamu. Kwa anapojilizisha yeye mwenyewe ni mchezo mdogo tu. Ushaelewa? Ila hamna mafanikio yanayokuja kwa haraka. Hata ukiwaangalia wenyewe ambao waliofika pale ukiwauliza ni wameaso. Kwa nipo hivyo. Kwa kitu kizuri kinahitaji subira. Yeah.
Pale Kings kuna wasanii wengi Gulam, eh? Yupo pale Mchizo UKK Tuga, eh? Yupo Abdo pale, yupo Tommy Flavour. Katika hawa nani ambaye anakuinspire sana katika kazi yako ya muziki?
Mi wote nawasikiliza wote, najifunza vitu vingi kupitia wao. Kwa wote wananiinspire.